Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Na leo kumbuka ni Novemba 13 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV. Mimi ni Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa moja kwa moja nikupitishe katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma maalum kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja nakwenda kuanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti Mwananchi leo katika ukurasa wake wa mbele wameandika Tendwa nilihojiwa baraza la mawaziri. Hii ni habari hiyo iliyopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine nasema mvua ya zua kizaazaa da Zanzibar, ni habari hizo katika ukurasa huu wa mbele. Na habari nyingine nasema hofu ya uchaguzi inavyotia ndimu mijadala bungeni. Na Makonda ateta uteuzi wake CCM. Tanzania mbioni kuwa kitovu cha madini mbalimbali. Hiyo ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini tukienda gazeti Habari Leo, gazeti Habari Leo wao habari kubwa waliopewa uzito katika ukurasa wake wa mbele wanasema mafuriko da, mamia ya nyumba, barabara zajaa maji, mtumbwi watumika uokoaji, bodi yaonya siku tatu ngumu. Ni habari hizo katika gazeti hili la Mwananchi, na ikionyesha habari picha ikionyesha maeneo mbalimbali yaliyofurika maji hapo jana. Na habari nyingine nasema mamlaka ya uwekezaji kubana watendaji, Tanzania ya saini mkataba ajira Saudia. Ni habari hizo katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa mbele. Lakini Umi ahimiza wasichana wasirubunike kwa chipsi. Ni habari hizo katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini 572,338 kidato cha nne kuanza mitihani hii leo. Ni habari katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa mbele. Habari Leo upande wa michezo wao habari kubwa wanaoipa uzito wanasema Samia atoa ndege Taifa Stars, Rage azing'ata sikio Simba Yanga. Ni habari katika ukurasa huo wa michezo wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine anasema Tanzanite yabanwa nyumbani. Ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa huu wa Habari Leo. Na habari nyingine anasema Harmonize ashinda tuzo tatu Marekani. Ni habari kutoka gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Lakini Majira wao upande wa michezo, gazeti Majira habari kubwa anaandika Dr. Tulia ataja siri ya ushindi wake IPU. Mawaziri watekeleza maagizo ya Rais Samia, Dr. Mwinyi. Ni habari hizo. Kidato cha nne kibaruani leo. Ni habari katika gazeti la Majira. Lakini habari nyingine inasema ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza tishio. Ni gazeti Majira ukurasa wake wa mbele. Majira ukurasa wa michezo wao habari kubwa au walioipa uzito hii leo wanasema Rais Samia atoa ndege kuisafirisha Taifa Stars kuifuata Niger Novemba 16. Ni habari hiyo iliyopewa uzito wa juu. Lakini habari nyingine anasema Yanga yawapa supu mashabiki wake. Mamelodi Sundowns mabingwa kombe la AFL. Ni fainali zilizopigwa hapo jana kati ya Mamelodi na Sundowns, Mamelodi Sundowns na Wydad Casablanca. Gazeti Uhuru ukurasa wake wa mbele habari kubwa walioipa uzito hii leo wanasema rungu la Makonda. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine nasema Dr. Tulia azidi kuanika siri ya ushindi wake IPU. Wanafunzi 572,338 kuanza mtihani kidato cha nne leo. Mvua daa mafuriko kila kona. Haya, habari hiyo katika gazeti la Uhuru. Gazeti Uhuru upande wa michezo wao habari kubwa walioandika wanasema Mamelodi bingwa AFL, Tanzanite kuitoa Nigeria kwao, Kane hacheki na makipa Ulaya. Ni habari hizo katika gazeti hili la Uhuru hii leo. Lakini tukienda gazeti Nipashe hii leo habari kubwa walioandika ukurasa wake wa mbele kama tunavyoona wanasema ni majanga. Mvua yaleta athari nyumba, mali, miundombinu ya katika. Ni habari hizo katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wa mbele, na habari picha ikionyesha maji yalivyozingira makazi ya watu lakini pamoja na barabara. Haya, NECTA yatoa namba udanganyifu mitihani kidato cha 4. TGNP yataka ongezeko wanawake viongozi madarakani. Ni habari hizo ukurasa wa mbele huu wa gazeti hili la Nipashe. Lakini habari nyingine wanasema Biteko azindua kituo cha kisasa cha kujaza gesi asilia. Haya, ni habari hizo. Gazeti Nipashe upande wa michezo wao habari kubwa wameandika Gamondi ataja ilipo jeuri yake Yanga, Nzengeli, Pacome, Aziz Ki nao wahusishwa, huku uongozi ukianika mkakati ligi ya mabingwa. Habari hiyo. Lakini habari nyingine anasema kocha Mwalgeria Mtunisia watajwa kutua Simba. Ni habari katika ukurasa huo wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Lakini tukienda kuangalia gazeti Zanzibar Leo, gazeti Zanzibar Leo habari kubwa walioipa uzito wanasema tunaipa kipaumbele sekta ya elimu, Dkt. Mwinyi. Habari nyingine inasema wanasaikolojia wanachangia mabadiliko sekta ya afya. Ni Hafidhi huyo amesema hayo. Lakini Wizara ya Nishati SMT SMZ yakubaliana kuimarisha mashirikiano. Ni gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wake wa mbele. Lakini upande wa michezo gazeti Zanzibar Leo wanasema Mamelodi bingwa AFL, kocha Azam ataka vipaji Zanzibar vikuzwe. Habari nyingine inasema Kundemba FC yaiadhibu New City, bingwa ligi ya wavu kujulikana leo. Ni gazeti hilo la Zanzibar Leo upande wake wa michezo. Lakini gazeti linalokwenda kututamatishia habari hizi za udondozi wa magazeti hii leo ni gazeti Mwana Spoti. Gazeti Mwana Sports wao habari kubwa walioipa uzito ukurasa wake huo wa mbele wanaandika hii sasa sifa, Gamondi ataka winga striker, awasilisha ripoti kabla, aitisha kikao kambini, dirisha halijafunguliwa, awabana wachezaji. Ni gazeti Mwana Sports. Lakini habari nyingine anasema mastaa Simba tumewasikia, ngoma anika kila kitu, Kadena atema cheche. Ni habari katika gazeti hilo la Mwana Sports ambalo linatutamatishia habari hizi za udondozi wa magazeti hii leo. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udondozi wa habari zilizojiri katika magazeti yaliyotufikia hii leo, na hadi wakati mwingine nikikuaga kutoka hapa NEC Online TV, mimi ni Mroki Mroki, kwa heri.